Wewe mtoto.
Kwani kamuone.
Mtoto ana tabia za hatari.
Ah, tatizo wewe umesifia vitu vingi, kwa umeanza kusifia leo vitu vyako, umeanza kusifia leo.
Umesikia yule mtoto kwanza kimejaa kizuri. Usicheke unajua ukajua masiala. Mtoto mkali yule.
Ah, twende.
Alafu yule mimi nakwambia hata tabia zake. Yule 100% mtoto wa Mungu.
Ah.
Avai nguo za ajabu ajabu yule. Yule avai nguo za ajabu ajabu.
Anaitwa nani kwanza? Max mjua unamsifia.
Sami, yani muda wote yule mara chache sana unamkuta kavaa tight.
Tatizo ni bana no. Wewe si unasemea demu mfupi au?
Yaani umesikia yule pale mwanamke yule ninapokuambia mimi tangia nimjue sije kumuona kavaa viugo vya ajabu ajabu.
Ah, sema mwanangu, twende tukamuone. Maana tatizo unasifia sana vitu vingi, au vingine vyote vibovu.
Yule tabia, tatizo lako wewe unapoforce kuniambia unamjua, hilo ndo tatizo lako wewe.
Twende. Ah, mimi inawezekana mimi si unajua official.
Wewe vipi? Wewe unaniambia, wewe unasema yule demu mlevi.
Mimi official kuna demu ambaye anijui mimi.
Yule mdevu unasema mlevi.
Ah.
Ulevi na yeye wapi na wapi?
Yule analewa, anamjua. Nisheni kwanza sikuficha demu.
Wewe lini umemwona anadanga?
Mimi nakwambia huyo malaya. Tena malaya mbwa, malaya mbwa. Unajua malaya mbwa, malaya mbwa.
Kwa anapita tena boda boda.
Ah, ya boda boda.
Wauza chipsi.
Auza chips sijui auza maji, yani hadi uza duka.
Hadi wauza maji.
Ah.
Wewe mjui. Wewe mjui.
Kwa mimi simjui mimi, twende.
Kwambia wewe mjui.
Kama mimi simjui twende.
Huku ndo utajua Mbeya anakuja kupatikana vipi.
Ah, mimi siwezi kuambia haraka. Mimi siwezi kuambia.
Unakuja kumsingizia mtu kumbe hata umjui, unakuja kumsingizia wewe unataka kumsingizia wewe.
Twende tukamuone, mimi sinamsingizia. Twende tukamuone, mimi sinamsingizia.
Wewe unaenda kumsingizia mtu kabisa hapo hata umjui.
Sasa twende tukamuone. Kwani siwezi nikaapia.
Apia, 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 apia. Apia.
Siwezi nikaapia mtu sijamjua.
Unaona unapokuambia.
Twende.
Ehe, shoga yangu. Sasa si ndio nilipata danga kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani?
Mhm.
Nilikuwa natinga mabaibui hatari. Eti kajua mabaibui nitaendelea nayo. Kumbe mi so poa. Eti mimi nivae mabaibui mie kwa kipindi kama hichi.
We. Mm.
Nika sasa mimi nikaa namwambiaje? Wewe kama una hela mimi nige nikanunua mabaibui nivae.
Mm. Mhm.
Lakini mabaibui wenyewe kwani nanunua? Si ni mabaibui wala nini?
Mm.
Mimi mwendo wa skini vipensi kama kaa. Na yani hapa kwanza najifikiria swala kumwambia tutoke club.
Kwa hiyo yeye alijua we mtu wa dini wewe.
Yule chizi alijua mimi mtu wa dini, mimi na dini wapi na wapi shoga yangu? Hebu niambie.
Ndo hapo.
Ha. We, ndio hivyo shoga yangu anipa vihela vyake, mimi naenda zangu kutumia na damshi na vesha kama hivyo.
Alafu jana ulilewa shoga yangu.
Ndio hivyo shoga yangu, sasa nasubiri nini? He, wewe unasema jana. So jana tu.
Yaani kama nakuona vile.
We. Wewe uliniona mamako. We. So poa ninapokuambia.
Hmm.
Na lela kule juu vipi?
Jamani, ninapokuambia mwenzio nimechina.
We, acha shoga yangu, usiniambie.
Jamani, balaa ninapokuambia lile jibaba.
Nikamwambia mchumba usijali. Kuhusu swala kutoka kila siku tutatoka. Mimi hela huku sinachukua. Natoa hela huku na misha huku. Tena so poa eh.
We, hela zenyewe kwa huku unapeleka kwa Omari shoga yangu.
Hey. Ndio hivyo hivyo nikae nasubiri nini wewe wakati wenyewe hapa hela zinaingia ila tena nampa mara moja sio mbaya shoga yangu.
Ndio mimi mwenyewe najua vitu kama hivyo shoga yangu.
Ndio hivyo hivyo.
Yaani kama nakuona vile.
We, yani so kitaratibu ninapokuambia na Jumapili hii namwambia tutoke swala msikitini alisahau. We, yani we.
Jamani.
Hey, mimi ndo Sami.
Yaani kama nakushuhudia vile.
Mimi ndo Sami nakwambia. Tunaagiza vitu hivyo mwanangu. Hey, yani ninapokuambia hey, yani sio kitaratibu.
Yaani tukatia sala, hivyo unajua?
Hivyo mnatia sala so unafika pale unaagiza savana sijui nini.
Si ndio? Sasa savana bei gani?
Hey.
Hamna kuacha kitu shoga yangu, tunatakiwa tutie hasara.
Yaani ndio hivyo purusa tu. He, baby.
Babako.